Wadau wa utalii toka katika sekta binafsi na za umma wakiwa jijini ARUSHA katika kikao cha kamati ya TANZANIA SAFARI Channel wakijadili mafanikio tangu kuanzishwa kwa chaneli hiyo miezi 6 iliyopita. Mkuu wa TANZANIA SAFARI Channel kutoka Shirika la Utangazaji nchini TBC, GABRIEL NDERUMAKI, amesema kumekuwa na mafanikio makubwa tangu kuanza kwa chaneli hiyo kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa.
Tathmini ambayo imefanyika, ripoti ambayo tumepata jana ni kwamba TANZANIA SAFARI Channel ni channel ambayo inakuwa kwa karibu kwa haraka sana, na sasa hivi tuna watazamaji zaidi ya milioni 30, na tunategemea kwamba hadi mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumepata watazamaji wengi, na inaweza kawa namba moja katika channel zote Tanzania na inaweza hata Afrika.
Meneja masoko wa bodi ya utalii nchini TTB, Geoffrey Mela, amesema chaneli hiyo inakidhi matakwa ya kutangaza vivutio vya utalii wa ndani.
TANZANIA SAFARI Channel inakidhi wadau wa utalii na tumeanza vizuri, maana ni channel ambayo imeanza kwa kuhusisha wadau mbalimbali, TTB tukiwa mojawapo, na sisi jukumu letu ni kutangaza utalii wa ndani na nje.
Baadhi ya wadau wa utalii wamesema ni vema maudhui ya uandaaji wa vipindi vya chaneli hiyo yakazingatiwa, huku wengine wakijipanga kuhamasisha wadau wa utalii nchini kufanya matangazo na chaneli hiyo.
Sisi wadau wa sekta binafsi tuko katika hivi vikao kwa ajili ya kuangalia jinsi gani maudhui yatakizi matakwa ya watalii na matakwa ya vivutio ambavyo tunavyo katika nchi yetu.
TATO kama wadau wakuu wa utalii, sisi tutafanya kazi kubwa kuwahamasisha wanachama wetu ili waitumie Safari Channel kujitangaza na kutangaza products zao.
Sechelela Kongola, TBC1, ARUSHA.